CCM oye! Kidumu Chama cha Mapinduzi! Ndugu mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ndugu mwenyekiti, makamu mwenyekiti Tanzania Zanzibar, na ndugu mwenyekiti anayemaliza muda wake Tanzania Bara. Kazi yangu niliyopewa na Halmashauri Kuu ya Taifa ni kazi rahisi kweli. Ni kazi rahisi kwa sababu ni ya kumwelezea mtu ambaye sisi wote tunamjua. Kwa hiyo hata nikikosea kuweka nukta nyinyi mnaweka, kwa sababu nyinyi mnamjua kama navyomjua mimi. Lakini kwa sababu hamwezi kumsemea wote, mimi nasema kwa niaba yenu sasa. Ndugu mwenyekiti, mgombea wa nafasi ya makamu wa mwenyekiti ametajwa kuwa ni Abdulrahman Omar Kinana. Kabla sijamuelezea, kwanza niseme ya kwamba nafasi anayogombea ama ambaye ameteuliwa ili kupigiwa kura hapa ni nafasi nyeti sana sana. Kama mnavyojua, mwenyekiti wa chama chetu ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa anayo majukumu mengi sana, na tukimwachia kazi zote yeye mwenyewe atahemewa. Kwa hiyo katiba ikaweka utaratibu wa kuweka makamu wawili, makamu wa kutoka Zanzibar na makamu wa bara, ili wamsaidie katika kuendesha majukumu ya mwenyekiti katika chama. Kwa hiyo kazi ya makamu mwenyekiti ni nyeti, ni kazi ya kufanya kazi ambayo mwenyekiti mwenyewe angefanya. Kwa hiyo mkimsikia anasema, mnajua anasema kwa niaba ya mwenyekiti, kwa sababu katiba inasema atafanya kazi zote atakazotumwa na mwenyekiti. Hiyo ndiyo kazi yenyewe. Sasa mtu anayetakiwa kupigiwa kura ni ndugu Kinana. Sasa Kinana nani? Ndio swali ninalotaka kujibu tu hapo. Huyu Kinana tunataka kumpa jukumu gumu hili, nani yeye? Sasa ndugu Kinana amezaliwa Arusha miaka 71 iliyopita. Kwa maneno mengine amezaliwa mwaka 1951. Ndio maana ni 71 miaka leo ifikapo wakati huu. Ndugu mwenyekiti, ndugu Kinana ukiondoa elimu ya kawaida tu ambayo watu wote tunasoma, lakini vile vile alipata fursa ya kupata elimu ya chuo kikuu katika vyuo vikuu vya nchi mbili mbalimbali. Amesoma katika chuo kikuu kule Yugoslavia na amesoma vile vile katika chuo kikuu cha Harvard nchini Marekani, na amefanya masomo ya sayansi ya siasa na uhusiano wa mataifa. Ndugu Kinana anayo sifa ya ziada. Amekuwa mlinzi wa taifa kwa sababu amefanya kazi katika jeshi la ulinzi la wananchi wa Tanzania kwa muda wa miaka 20. Hapo vipi? Hapo sawa. Miaka 20 katika jeshi la ulinzi la wananchi wa Tanzania, akipanda ngazi moja mpaka nyingine mpaka anastaafu mwaka 1992 akiwa kanal katika jeshi la ulinzi la wananchi wa Tanzania. Na kama mnavyojua, jeshi la ulinzi la wananchi wa Tanzania limekuwa kwa miaka mingi chuo cha siasa katika Tanzania. Kwa hiyo kama kuna siasa basi ndio hiyo ya kufanya kazi ndani ya jeshi na kulinda mipaka ya Tanzania. Mbali na kazi yake hiyo ya ulinzi, ndugu Kinana na baada ya kustaafu katika jeshi alifanya kazi katika Chama cha Mapinduzi. Kwanza alikuwa mbunge wa Arusha kwa Miaka 10 mfululizo. Na katika kazi ya serikali, Ndugu Kinana alikuwa naibu waziri wa ulinzi na jeshi la kujenga taifa, na vile vile alikuwa naibu waziri wa mambo ya nchi za nje na ushirikiano wa kimataifa. Na sio hivyo tu, alikuwa waziri kamili wa ulinzi na jeshi la kujenga taifa. Ndugu Kinana ana uzoefu mwingi kutokana na kazi nyingi alizofanya ndani na nje ya Tanzania. Ndugu Kinana amewahi kuwa spika wa Bunge la Afrika Mashariki kuanzia mwaka 2001 mpaka mwaka 2006. Ndugu Kinana amekuwa mjumbe wa kamati kuu na halmashauri kuu ya taifa kwa miaka mingi kiasi kwamba mimi nimeshindwa kuhesabu. Na mwaka 2012, wakati chama chetu kinapita katika changamoto kali sana ya mapambano ya upinzani, ndugu Kinana aliteuliwa kuwa katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi. Nimewaambia, naeleza habari ya mtu mnayemjua. Alipokuwa katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi, ndugu Kinana amesafiri katika mikoa yote ya Tanzania katika ziara ya kunadi chama. Amekinadi chama chetu na kukiimarisha. Ametembelea mpaka mabalozi wa nyumba kumi na akanywa chai pamoja nao katika nyumba zao. Ndugu Kinana alikuwa msimamizi mzuri sana wa nidhamu ya utendaji kazi katika kutekeleza ilani ya chama, na alitembelea katika mikoa hasa ile iliyokuwa inalima pamba, inalima mahindi, nyanda za juu kusini, ambapo kulikuwa na changamoto kali sana za wakulima wakati huo. Na wakati huo serikali kuna wakati ilionekana kama mawaziri wameregarega, na kwa hiyo aliwasimamia, na ndio kukaja ule msamiati wa mawaziri mzigo, kama mnaukumbuka. Sasa mawaziri mzigo alikuwa unabebwa na rais aliyekuwepo, baadaye alifanya mabadiliko ili kupunguza mzigo uliokuwa umeonekana. Lakini aliyetufikisha hapo alikuwa Abdulrahman Omar Kinana. Sasa mimi kazi yangu rahisi tu, baada ya kuwa nyinyi mnamjua na mimi namjua na wote tunamjua, sasa tatizo liko wapi? Kazi yetu sasa ni rahisi, baada ya yote na baada ya mzee Makamba kuja kuwekelea msumari wa mwisho, sasa tunaenda kupiga kura, na mimi kazi yangu ni kuwaomba wajumbe wote wa mkutano mkuu tuliunge mkono azimio la halmashauri kuu ya taifa kwa kumchagua ndugu Kinana. Sasa nauliza, nani wangapi wamenielewa na wangapi wamekubali kwamba watafanya kazi ya kuunga mkono azimio la halmashauri kuu? Kidumu Chama cha Mapinduzi! Mwenyekiti, naomba kuwasilisha.
Nakushukuru sana Mzee Stephen Wasira.